Bila shaka ni mzima wa afya mtazamaji wa Daily News Digital, na hizi ni habari kuu ambazo zinakujia muda huu. Rais Samia Suluhu Hassan amesema atazingatia utendaji kazi katika maamuzi ya kuteua viongozi na sio ukabila, na amewataka watendaji wanaojihusisha na vitendo vya rushwa kuacha mara moja. Akizungumza muda mfupi baada ya kuwaapisha viongozi mbalimbali Ikulu Chamwino mkoani Dodoma, Rais Samia amesema
Samia Suluhu, mimi sina kabila. Mwalimu Nyerere alitufundisha kufanya kazi bila kuangalia makabila ya watu, na ndicho tunachokifanya hapa. Kwa hiyo muende mkafanye kazi zenu, msifanye kazi mkafanya majambo yasiyofaa mkishikwa kwa sababu ni wa kabila fulani. Nataka muangalie takwimu za watu. Tena jana nimesahau kusema, labda miezi 6 ya kipindi hicho tulitumbua wangapi, na mimi miezi 6 hii nimetumbua wangapi. Nimesahau kusema hilo. Lakini angalieni na ambao waliingia kwenye nani wakafanya makosa nikawatoa. Ni makabila mangapi? Mimi siangalii kabila. Naangalia unafanya kazi yako, hufanyi kazi yako.
viongozi walioapishwa ni Sophia Mjema kuwa mkuu wa mkoa wa Shinyanga, Jaji Omar Makungu kuwa jaji wa Mahakama ya Rufani Tanzania na Jaji Mustafa Siyani kuwa jaji kiongozi wa Mahakama Kuu. Tanzania imependekeza sekta ya kilimo isijumuishwe katika sekta zinazotakiwa kupunguza gesi joto kwa kuwa kilimo kinaathirika zaidi na athari za mabadiliko ya tabia nchi. Waziri wa Nchi Ofisi ya Makamu wa Rais, Muungano na Mazingira, Suleiman Jafo amesema wakati akitoa tamko la serikali kuhusu msimamo wa Tanzania kwenye majadiliano ya mkutano wa 26 wa nchi wanachama wa mkataba wa Umoja wa Mataifa kuhusu mabadiliko ya tabia nchi kuwa uzalishaji wa gesi joto unaotokana na shughuli za kilimo ni mdogo katika nchi zinazoendelea.
Msimamo wa Tanzania katika hili ni kuzitaka nchi zinazoendelea kutimiza wajibu wao wa ahadi ya kutoa fedha hizi kama ilivyokubaliwa katika mkataba wa Paris. B. Kujenga uwezo. Nchi zinazoendelea kama Tanzania ili ziweze kujiimarisha kwa ufanisi katika kukabiliana na athari ya mabadiliko ya tabia nchi zinahitaji kujengewa uwezo katika kutekeleza majukumu yake kama ilivyoainishwa kwenye mkataba wa makubaliano ya Paris. Msimamo wa Tanzania katika suala hili ni kuzitaka nchi zinazoendelea pamoja na mashirika ya kimataifa kutilia mkazo suala la kujenga uwezo wa nchi zinazoendelea ili ziweze kutoa mchango wake katika kupunguza uzalishaji wa gesi joto duniani.
Tanzania hutumia kati ya asilimia 2 hadi asilimia 3 ya pato la taifa kukabiliana na athari za mabadiliko ya tabia nchi, fedha ambazo zimekuwa zikirudisha nyuma jitihada mbalimbali za kuinua uchumi wa Tanzania. Uganda imefuta kesi ya uhaini iliyokuwa ikimkabili kiongozi wa chama cha upinzani Kizza Besigye ambaye amekuwa akipambana kumwondoa madarakani Rais Yoweri Museveni. Besigye amegombea nafasi ya urais mara 4 na alikamatwa na kushtakiwa kwa makosa ya uhaini mwaka 2016 kwa kujitangaza mwenyewe kuwa ni rais baada ya uchaguzi mkuu. Kiongozi huyo wa upinzani amewahi kuwa daktari wa Rais Museveni na wawili hao walikorofishana mwaka 1999 baada ya Besigye kutangaza kwamba chama tawala sio cha kuaminika na kwamba waliopo wanaangalia fursa na hawaheshimu demokrasia. Na timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars imewasili leo Oktoba 11 ikitokea nchini Benin ambapo ilikuwa na mchezo wa kuwania kufuzu kombe la dunia. Katika mchezo dhidi ya Benin, Stars waliibuka na ushindi kupitia bao pekee lililofungwa na Simon Msuva ambaye alipachika bao la ushindi dakika 6 ya mchezo. Stars sasa wanaongoza katika kundi J kwa point 7 sawa na Benin iliyo nafasi ya pili.
Nafikiri ni teamwork tu, hamna kingine, ni teamwork kwa sababu sisi ni wachezaji tunashirikiana tunapokuwa uwanjani, na ukiangalia pia walimu kuna maelezo wanatupa na sisi wenyewe wachezaji tunaonesha cha kwetu tulichokuwa nacho. Kwa hiyo mimi nafikiri ni mwalimu na wachezaji wenzangu jinsi tunavyooneshana ushirikiano uwanjani, basi ndio hivyo, na kingine Mungu tu anaweza akaniamsha tu vizuri siku hiyo, basi Nikaweza kufunga. Kwa hiyo mimi nafikiri ni juhudi zangu na juhudi pia za wachezaji, iko ndio kikubwa.
Hii ni Daily News Digital, nami ni Deborah Senyagwa.